Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa Masjid Iqra, msikiti uliomo na uliopo ndani ya stendi hii ya Magufuli, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Inna inwana wa unwana khutbatina alyawma, inna mawdu'a khutbatina alyawma inwanuha yaqul: hadhihi ad-da'awat la turaddu abada. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia dua hizi tatu hazina kizuizi. Dua hizi tatu hazirejeshwi na Allah jalla fi ulah kwa namna yoyote ile. Dua hizi tatu hazina pazia, hazina kizuizi, ni tit for tat, ni dua ambazo hata muombaji akiwa si mwema, dua yake hiyo lazima ipokelewe. Na hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi katika sahihi yake kwa nambari 1905, na ameipokea al-Imamu Abu Daud katika sunani yake kwa nambari 1536 min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Ni riwaya iliyopokelewa, iliyosimuliwa, iliyohadithiwa na sahaba mkubwa kabisa Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa ardah. Anatuambia Abu Hurairah alipata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tena live bila ya chenga, siku moja akisema thalathu da'awatin mustajabatin la shakka fihinna, dua za aina tatu ni zenye kujibiwa na Allah papo hapo, tit for tat, hazina pazia, hazina kizuizi, tena hakuna mashaka katika kujibiwa na Allah jalla fi ulah. Hii nini maana yake? Hii maana yake, pamoja na kwamba Allah ndiye anayestahiki kuombwa na ndiye pekee wa kuombwa na ndiye wa pekee anayetujibu anayetupa kila tunachokitaka na akiombwa kama yeye mwenyewe alivyoahidi ndani ya Suratul Baqara aliposema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, na pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi Allah, je, niko mbali nao au niko karibu nao? Fa inni qarib, wakaya wakifahamu ya kuwa hakika yangu mimi Allah niko karibu mno na wao, ila wao ndio hili hawalijui. Ujibu da'wata da'i idha da'an, mimi ndiye ninayejibu, ninayeitikia dua ya yule anayeomba pale atakapoomba. Pamoja na kwamba Allah amejikomit ndani ya Qur'an ya kwamba anaitikia na kujibu dua za watu wote, lakini huenda akachelewesha majibu au akakujibu kwa namna nyingine tofauti na vile ulivyotegemea, au akakupokelea dua yako badala ya kukupa kile ulichomwomba akakukinga na janga na balaa ambalo ilikuwa ikufikie, au dua yako akakucheleweshea siku ya Kiyama, duniani asikuitikie, lakini akhera atakwambia sasa nakupa unachokitaka, dua yako sikuipokea duniani na kupokelea hapa akhera. Nini maana yake? Maana yake Allah anaitikia dua zote na maombi yote, lakini katika dua ambazo anazipokea fasta, dua ambazo ameahidi kuziitikia na kuzijibu haraka kabisa kuliko hata dua zote, na katika kupokelewa na kujibiwa kwa dua hizo hakuna mashaka hata kidogo. Sikiliza sasa hizi dua tatu ambazo hazina kizuizi katika kujibiwa. Dua ya kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, da'watul mazlum, dua ya mtu aliyedhulumiwa, hata kama siyo Muislamu, akimwaga machozi, akinungunika, akimlalamikia Allah, Allah ameahidi kujibu na kuitikia dua ya mtu aliyedhulumiwa, kuonyesha namna gani dhulma ilivyokuwa ni mbaya mno. Naam, dhulma ni katika vitu ambavyo yeye mwenyewe Allah ameiharamisha juu yake. Katika hadithul Qudsi Allah anatuambia, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Ni mwiko mimi Allah kudhulumu waja wangu, ni kitu kisichowezekana kabisa mimi Allah kudhulumu waja wangu. Waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, enyi waja wangu, hakika yangu mimi Allah nimeiharamisha dhulma juu yangu, nimejiharamishia mimi kuwa na sifa ya dhulma, na nimeifanya dhulma kuwa ni haramu baina yenu, basi msidhulumiane. Dua ya kwanza isiyokuwa na pazia, isiyokuwa na mashaka, Katika kupokelewa kwake ni dua ya mtu aliyedhulumiwa. Msikilize tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine iliyo sahihi, namna anavyotwambia, anatuambia ittaqi da'wata almadhlumi walau kana kafira, ogopa sana dua ya mtu aliyedhulumiwa, dua ya mtu uliyemdhulumu hata kama ni kafiri. Fa innaha laysa bainaha wa baina Allahi hijaba, kwani hakuna pazia baina yake na baina ya dua ya mtu aliyedhulumiwa, kwani hakuna kizuizi baina ya Allah na baina ya dua ya mtu aliyedhulumiwa. Kuonyesha kwamba dhulma ni kitu kibaya. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ittaqu da'watal, ittaqu dhulma, ittaqu dhulma, iogopeni sana dhulma, fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyamah, kwani hakika ya dhulma ni kiza totoro siku ya Kiyama. Nini maana yake? Maana yake mtu yoyote atakayedhulumu waja wa Mungu hapa duniani, akhera hatokuwa na nuru, hatokuwa na mwangaza, atatembea katika kiza totoro, lolote litakalotokea mbele yake na litokee, kama mashimo ya moto atatumbukia bila ya kuona chochote, kwa sababu maisha yake yote ya akhera yatakuwa ni maisha ya kiza totoro, kwa sababu duniani alidhulumu viumbe wa Mungu. Na kama hilo halitoshi, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu katika suratu Al-Furqan anasema waman yadhlim minkum nudhiqhu adhaban kabira, na atakayedhulumu miongoni mwenu na asitubie na asimwombe radhi aliyemdhulumu akafa na dhambi ya dhulma, akhera tutamwonjesha adhabu kubwa kabisa. Bali katika suratu Taha Allah anathibitisha aliyebeba dhulma kulia kushoto, katika mgongo wake kamdhulumu huyu, kamdhulumu yule, mzee wa kudhulumu waja wa Mungu. Sikiliza Allah anasemaje: na nyuso zitadhalilika siku hiyo mbele ya Allah aliye hai daima, asiyefariki, msimamizi wa mambo ya waja wake, asiyechoka kabisa. Waqad khaba man hamala dhulma, na hakika bila ya shaka ameangamia, ameteketea atakayekuja akhera ili hali amebeba dhulma mbalimbali. Waislamu, dua ya kwanza kabisa ya mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuipokea bila ya kumwangalia ni nani, ni kafiri, ni Muislamu, ni mwema, ni muovu, ili mradi umemdhulumu, hana pa kukimbilia, hana pa kumwaga machozi yake, hana pa kwenda kulalamikia, hana pa kwenda kushitakia. Akanyanyua mikono mbinguni, akanyanyua milango mbinguni, akasema bingwa wa mabingwa, uliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, mja wako fulani amenidhulumu, nilipizie haki yangu, nionyeshe muujiza wako juu yake. Yanatosha tu. Allah anabeba dua ile Na dua itapasua mawingu yote, mbingu zote saba zinatikisika kwa dua ya mnyonge, kwa dua ya dhaifu, dua ya mtu aliyedhulumiwa. Na Allah anaipokea mwenyewe na anaitikia kwa kusema la ansurannaka walau ba'da hin. E mja wangu tulia, nimekusikia, nitakunusuru, nitakulipizia hata kama sio sasa hivi. Naam, katika suratu Ibrahim, sikilize Allah anasemaje: wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, wala usije ukadhani ya kuwa Allah ameghafilika na yale yanayofanywa na madhalim. Allah haoni yanayofanywa na madhalim, usije ukadhania hivyo. Innama yuakhiruhum, hakika si vinginevyo Allah anawaona na anawaacha, anawacheleweshea kwa ajili ya siku liyaumin tashkhasu fihi al-absar, anawasubiria, anawacheleweshea kwa ajili ya ile siku ambayo wanadamu watakodoa macho yao kwa kupagawa. Dua ya kwanza katika dua tatu ambazo hazina kizuizi ni dua ya mtu aliyedhulumiwa. Msikilize mwana wa chuoni mmoja anasemaje kuhusiana na dhulma. Anasema, ama wallahi inna dhulma shumun wama zala almusiu huwa adh-dhalumu ila ad-dayani yawma ad-din namdi wa 'inda Allahi tajtami'u al-khusumu sata'lamu ghadan 'inda al-maliki idha iltaqaina man adh-dhalumu. Hakika ya dhulma ni kitu kibaya sana, na mkosaji dhalim hatoacha kuwa ndiye dhalim mbele ya Allah muda wa kuwa anadhulumu waja wa Mungu. Kwa Allah, kwa mlipaji, kwa bingwa, tutarejeshwa siku hiyo. Na mbele ya Allah aliyedhulumu na aliyedhulumiwa watakutanishwa. Utajua ewe dhalim siku hiyo, utajua ewe dhalim kesho, pindi tutakapokutana kwa mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, ya kwamba mimi na wewe nani alidhulumu na nani aliyedhulumiwa. Maneno mazito kabisa ya moja katika wanawachuoni wa Kiislamu. Mwingine akasema katika maneno yake makubwa kabisa, la tazlimanna idha ma kunta muqtadira, e mwanadamu, usithubutu kudhulumu ikiwa wajijua ya kuwa wewe mwenyewe si chochote si lolote, wewe mwenyewe ni pangu pakavu tia mchuzi, wewe mwenyewe huna uwezo wowote ule mbele ya Allah. Fadhulmu tarji'u uqbahu ila nadami, ukaye ukifahamu ya kuwa dhulma mwisho wake hurudi katika majuto. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, macho yako yatapata usingizi usiku, utalala bukheri wa afya, kwa sababu wewe ni mbabe, kwa sababu wewe ni mkubwa, kwa sababu wewe una nguvu, kwa sababu wewe una pawa, kwa sababu wewe umedhulumu, utalala bukheri wa afya. Walmadhlumu muntabihun, lakini yule uliyemdhulumu wewe saa 8 usiku unakoroma, yeye usingizi umemruka. Yad'u alaika, anakuangamiza kwa dua mbaya kabisa.
Anambembeleza Mola wake usiku wa manane, anakuombea dua mbaya. Wa ainullahi lam tanami, na ukaye ukifahamu jicho la Allah halifumbi na halilali. Wakati wewe usiku wa manane unakoroma, uliyemdhulumu analia, hapati usingizi, anakushtaki kwa Allah. Allah naye halali abadan, anasikia na anaona. Message sent kwa watu wote wanaodhulumu wanadamu katika ulimwengu huu, kwa kuua watu wasiokuwa na hatia, kwa kumwaga damu za watu wasiokuwa na hatia, kwa kudhulumu mali za watu, kwa kudhulumu haki za watu, kwa kudhulumu mirathi ya ndugu zake, kwa kula cha mtu na haki ya mtu, kwa kuvunja heshima ya mtu, kwa kumzulia mtu uongo, kwa kumpaka mtu matope, kwa kumzushia mtu mambo asiyokuwa nayo. Yote ni katika aina za dhulma. Message senti kwa madhalimu wote duniani. Unajua inakuwaje siku ya Kiyama? Allah atawaita wale wawili, aliyedhulumu na aliyedhulumiwa. Atawaambia maneno mazito. Allah atatoa statement nzito, maneno ambayo yastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Na maneno haya tu peke yake tukiyachukua na kuyabeba na kuyafanyia kazi, si rahisi sisi kudhulumiana kwa kujua, pengine iwe kutojua. Maneno gani atayasema Allah akiwa yeye ndio ahkamul hakimin, hakimu bora kuliko mahakimu wote, wakati aliyedhulumu na aliyedhulumiwa wakiwa mbele ya macho yake, mbele ya mahakama yake, atasema nini Allah? Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kwa mara nyingine tena ninarudi tena kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na kuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atujalie tuwe wacha Mungu wa hali ya juu, atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atupambe kwa siha na afya njema, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Pindi ambapo aliyedhulumu, waliodhulumu na waliodhulumiwa watakapokusanywa katika mahakama ya Allah, hakimu ni Allah peke yake, hahitaji wasaidizi, hahitaji waendesha mashtaka, hahitaji maloya, wanasheria na mawakili, hahitaji wazee wa baraza. Viungo vyako ndio vitatoa ushahidi. Mkorofi ulimi utapigwa muhuri. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutapiga mihuri midomo yao. Watukallimuna aidihim, na yatatusemesha mikono yao. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na miguu yao itatoa ushahidi juu ya yale waliokuwa wakiyachuma duniani. Allah anamwambia nini? Anamwambia aliyedhulumiwa, ayuhal madhlumu taqaddam, e mnyonge wa wanyonge, sogea mbele. E uliyedhulumiwa, sogea mbele. Ayuha dhalimu la tatakallam, wewe dhalim nyamaza, funga bakuli lako, usiongee chochote, sema wewe uliyodhulumiwa. Mpaka mbuzi watakusanywa siku ya Kiyama, wataletwa pale mbele ya Allah.
Kabla sijawageuza kuwa mchanga wote, semeni nani aliyemdhulumu mwenzake na nani aliyedhulumiwa. Atasogea mbuzi mnyonge asiyekuwa na mapembe. Ya Rab, ulinipa mapembe madogo, huyu bwana alikuwa na mapembe hatari, amenikung'uta sana vichwa duniani. Allah anamnyang'anya yule mapembe na huyu kupewa mapembe mazito makubwa na marefu. Anaambiwa mtwange tani yako vichwa kama alivyokutwanga vichwa duniani. Atalipiza kisasi, kisha wataambiwa kunu turaba, sasa leo kweni mchanga. Wanadamu hawana haja ya nyama zenu, walishawafaidi duniani. Hapa leo kila kitu ni fresh katika pepo yangu, kuna vitu hawajawahi kuviona wala kuvisikia. Allah atalipiza kisasi mpaka kwa wanyama juu ya mnyama mwingine atamlipizia kisasi. Sembuse mimi na wewe binadamu. Uliyedhulumiwa sogea mbele, mwaga sera, sema amekufanya nini huyu, na wewe uliyedhulumu nyamaza. Waislamu, dua ya kwanza ambayo haina kizuizi ni dua ya mtu aliyedhulumiwa. Akikudhulumu mtu hakuna haja kwenda mahakamani, hakuna haja kuwashtaki wanadamu wenzio ambao wao wenyewe wamejaa mapungufu mengi sana na wala hawatendi haki. Wakati mwingine amka usiku wa manane, mwambie nakuita hakimu wa mahakimu, falme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, uliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Wewe umesema aliyedhulumiwa unapokea dua yake hata akiwa kafiri. Nimedhulumiwa mimi na fulani. Mwaga sera pale mbele ya Allah, alafu sikilizia kitakachomtokea aliyekudhulumu. Dua ya pili, wa da'watul musafir, na dua ya pili ambayo haina kizuizi, da'watul musafir, dua ya msafiri. Na asilimia kubwa ya nyinyi mnaopatikana katika stendi hii ya Magufuli hapa Mbezi, asilimia kubwa ni wasafiri, ni wachache ambao ni wakazi wa hapa. Sasa niwaambie wasafiri, mna opportunity mkubwa sana. Wasafiri, Allah amekupeni rungu bila nyinyi kujua. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema dua za aina tatu ni zenye kujibiwa, hakuna mashaka katika kujibiwa kwake. Dua ya kwanza, dua ya mtu aliyedhulumiwa. Dua ya pili, dua ya mtu msafiri. Kwa nini msafiri dua zake zipokelewe? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anasema as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni kipande cha adhabu, safari ni mateso, safari ni machovu. Ndio maana msafiri Allah kwa kujua safari ni safari, ina uzito. Hata ukikaa katika basi la luxury, ukakaa katika viti vya VIP, hauna tofauti na wenzako wale, wote mmekaa tu. Kwa kujua uzito wa safari, ndio maana Allah amepunguza swala kwa msafiri. Kutokana na muda wa khutba hili siwezi kulidadavua sana, nitaligusia baada ya khutba, kuonyesha kuthamini msafiri anayoyapitia katika uchovu, machovu, kukaa sana, kukaa muda mwingi, kupitia katika misukosuko ya njia na safari na usafiri kwa ujumla. Uislamu unasema msafiri sala zote zenye rakaa 4 apunguze aswali 2 badala ya 4. Hata rakaa 12 za sunna kablia na baadia pia asiswali.
Bali Bwana Mtume swala za sunna ambazo walikuwa haziachi akiwa msafiri na akiwa si msafiri, rakaa mbili kabla ya fajri alikuwa haachi, na swala ya witri pia alikuwa haachi, lakini kablia na baadia zote zilizobakia alikuwa haswali. Lakini pia kuonyesha uzito wa safari kuna kuchanganya swala. Swala pekee ambayo haichanganywi na swala nyingine ni alfajiri peke yake, uiswali peke yake. Ikikufikia swala ya dhuhuri ukiwa njiani, unaambiwa unaipiga nne. Discount hiyo kutoka kwa Allah, ofa hiyo kutoka kwa Allah. Na alasiri pia unapiga nne, na una uwezo wa kuziswali zote kwa wakati mmoja. Unapiga mbili ya dhuhuri, unatoa salamu, unanyanyuka, unakimu, unaswali tena alasiri mapema kabisa, hata kabla ya time ya alasiri, muda wa kuwa ni msafiri na uko njiani. Alafu maghrib na isha, ndugu hao nao vile vile wanachanganywa. Kasoro maghrib haupunguzi chochote, utaswali kama ilivyo rakaa tatu, ila isha utapunguza, utaswali rakaa mbili. Kama hili halitoshi, hata Ramadhan ukisafiri unakula ofa ya Allah, unakula mchana wa Ramadhani na hautopata dhambi kwa sababu wewe ni msafiri. Sasa kuonyesha thamani ya safari na msafiri na yale anayoyapitia ukiwa njiani kwenye basi unasafiri, ndugu yangu, acha kusikiliza mziki, acha upuuzi, muda wote mwaga dua pale, ya Rab, hii ni fursa, hii ni ofa umetupa wasafiri, mna majanga kibao, sitokuonea noma wala kokoro, na nina mambo mengi. Bwana Mtume anasema idha sa'altumullaha fas'aluhu alkathira, mkimwomba Allah msimuonee aibu. Usiseme dah, mwanangu mimi na mambo kibao, yani hapo niombe nyumba, niombe gari, niombe kiwanja, madeni anilipie, sijui hiki, sasa sinamsumbua. We unamsumbua, anasumbuka wewe kweli? Mtume anasema ukimwomba Allah muombe vingi. Mwambie nina mambo 200 na wewe ndo unatoa, nataka hiki na hiki na hiki, na naamini utanipa. Wenzangu wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji, mganga mwenyewe pango pakavu tia mchuzi, hana ajira, anasubiri kuku wako, mbuzi wako, na ndio maana hakuagizi kisamvu wala mchicha. Mwambie ya Rabbi, wangapi hawakuombi, wanakufuru, wanakimbilia kwa waganga na washirikina. Mimi nakulilia wewe, niko safarini, nionyeshe muujiza wa mtume wako Muhammad. Mtume wako anasema katika dua tatu ambazo hazina kizuizi, dua ya msafiri. Kila ukipata mwanya omba dua. Tena wanawachuoni wasema hata yarjia, dua yako haitoacha kupokelewa mpaka urudi kwenu. We ni mkazi wa Dar es Salaam, umesafiri siku mbili tatu, wiki, mwezi, umeenda popote, muda wote wewe una rungu la kukupokelewa dua, hujui maskini. Dua ya tatu na ya mwisho, duau alwalidi ala waladi, dua ya mzazi, tena dua mbaya ambayo mzazi anamwombea mtoto wake. Mzazi akisema tu ya Rabbi, hanisikilizi huyo, leo kafikia hatua ya kunitukana, leo kafikia hatua ya kunipiga, leo anafikia hatua ya kunipandishia sauti, ya Rabbi muadhibu. Umekwisha ndugu yangu. Nyinyi wenye wazazi waangalieni sana wazazi wenu. Riwaya nyingine, wa duaul walidi liwaladi, dua nzuri anayoiomba mzazi kwa mtoto wake. Wenye wazazi hakuna haja kwenda kwa waganga wa kienyeji. Una kesi mahakamani, bi mkubwa yuko ndani, unajiandaa, toka nenda kambusu mkono na kichwa, mwambie bi mkubwa, mwaga sera hapa, mwaga dua na shida. Dua yako ni miongoni mwa dua zinazokubaliwa. Niombee ushindi. Akisema ya Rab, mwanangu huyu mfurahishe, mwanangu umeua. Hata dua ya shekhe haina maana hapo, wala mwalimu wala imamu. Dua ya mzazi inatisha sana. Kwa hiyo Waislamu, hizi ndio dua tatu ambazo hazina kizuizi: dua ya mtu aliyedhulumiwa, na dua ya mtu msafiri, na dua ya mzazi kwa mtoto wake.
Iwe dua mbaya au nzuri, madama ni mzazi wako, dua yake haina kizuizi.
Hayya 'alal falah.